الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu, tuidumisheni sote waumini, tena tuiswalini kwa wakati jaman. Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. أيتها الأخت وأيها الأخ الكريم، الصلاة عماد الدين. Ndugu yangu Muislamu katika imani, swala ni nguzo ya dini katika imani yetu ya Kiislamu, na faradha Allahu alayka hadhihi salata mimma fiha min fawaid taudu liman yuaddiha kamilatan. Mwenyezi Mungu kaifaradhisha hii swala juu yako kwako wewe Muislamu kutokana na yale yaliyomo ndani yake katika kupatikana kwa faida nyingi kwa yule mwenye kuitekeleza kwa ukamilifu. Hivyo swala ina fawaid, ina faida zake. Wa min dhimniha, miongoni mwa faida hizo, kama ambavyo tunasikia kutoka kwa vijana wetu kwamba swala
Tuniru qalbaka bil hidayah, inaung'arisha moyo wako kwa uongofu.
Watutahiruhu min ashururi, na unautaharisha moyo kutokana na shari.
Watanhaka anil fahshai wal munkar, na inakuzuia kutokana na maovu na machafu.
Watuallimuka dhabta almawaqit, na inakufundisha kuchunga wakati.
Watajaluka fi silati birabbik, na inakuunganisha wewe pamoja na Mola wako.
Wahiya faridha.
Wa hiya faridha, kwamba bado pia hiyo swala ndugu yangu ni faradhi, wajibu kwako, ni jambo la lazima kwako kulifanya. Wa maa dhalika hiya mufidatun lijismika, ay hiya riyadha. Pamoja na hivyo hayo yote, kwamba bado swala inakuwa ni sehemu katika mazoezi ndani ya mwili wako. Kwa hivyo as-salatu imaduddin, swala ni nguzo na mwenye kuitekeleza kwa kustahiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ujira mkubwa na thawabu zilizokuwa njema. Wa hadha, assalamu alaikum
Swala muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu.
Swala ni muhimu kwa kila Muislamu, kaileta karimu ilotufahamu.